Hali ya sintofahamu yaonekana kukumba uchaguzi wa mchujo wa chama cha ODM katika mji wa Malindi, huku baadhi ya waniaji akiwemo mbunge wa Malindi William Tego akilalama kuhusiana na madai ya kubadilisha bodi ya uchaguzi kabla ya uchaguzi wa mchujo tarehe 22 mwezi huu. Ruth Chege na taarifa kamili. Mkutano wa wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali wa wanachama wa Jubilee uliofanyika katika kaunti ya Machakos ulikamilika pasi na mwafaka. Jotham San na taarifa hiyo.
Bodi nzima ya uchaguzi ikiongozwa na mwenyekiti wao Jeremia Kamya aliyewalika mamia ya wagombeaji nyadhifa mbalimbali wakiwemo magavana, maseneta, wabunge na vilevile madiwani kwa ajili ya mazungumzo kuhusiana na teuzi za chaguzi na vilevile uchaguzi mkuu. Mazungumzo hayo hayakufaulu kama ilivyotarajiwa.
It is not an easy task, but the Jubilee Party has been able to organize so that it has a conduct of free and fair process of party primaries. So they have been able to identify officials, the returning county returning officers, constituency returning officers, presiding officers, and clerks.
Kwa list kwanza kusoma watu watoke nje.
Yes.
Umeelewa?
Me, I have 2 PS wale walijifungia ruhusa.
Mzozo wa mazungumzo hayo ulianza wakati aliyekuwa mbunge wa zamani wa Kibwezi Kalembe Ndile alipohoji kutokuwepo kwa maafisa wa kiutaalamu katika mkutano huo, huku akisema mwezi wa uchaguzi bodi nzima huenda ikashindwa kutoa taarifa muhimu kwa wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali.
Hakuna kitu asili hapa.
Kulingana na venye sasa tu, kulingana na venye tuko. Mimi natakanga kuongea ukweli. Afadhali niongee nikupe kama naongea ukweli. Tuko na pressure ya uongozi, lakini sasa vile silete shida hapa, shida tu. Mnajua shida yetu kwenye iko.
We are the aspirants.
Na hatutakubali kurudi nyuma. Tutasema tutaendelea kuuza Jubilee Ukambani bila kutishwa na mtu yoyote, na ni juu ya National Election Board waangalie hayo maswala ya Machakos pia wa consider.
Hayo yote yakijiri, baadhi ya viongozi katika mkutano huo wameelezea hofu yao kwamba huenda uchaguzi wa uteuzi usifanyike kwa njia huru na haki, huku wakitoa onyo kwa wagombeaji dhidi ya kuchochea ghasia miongoni mwa jamii zinazoishi eneo hili la Machakos. Jotham San, MBCI.